Info Channel. Subscribe now.
Mambo ni aje?
Poa.
Umependeza sana.
Asante sana.
Siri ya mafanikio ni nini? Maji ama nini?
Hapana. Kucheka sana tu.
Okay, leo tunakuona kwenye Mahaba Ndindindi ya Zuchu hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Kwanza ni mpenzi wa mziki, bila shaka ni mpenzi wa Zuchu.
Ni shabiki mzuri sana wa Zuchu. Nafikiri hata last time mliniuliza nikawaambia. Yes.
Nini kinakukosha kwa huyu bidada?
Nyimbo zake anatufikishia ujumbe, anatuburudisha, zinachezeka, zinahamasisha, zinapasha. Yeah, zote hizo.
Okay. Leo natarajia nini kwenye show yake ya ndani?
Nategemea mengi kwa sababu Zuchu ni mwanamuziki ambaye ameshafanya kazi nyingi nzuri sana, lakini kubwa kuliko vyote nategemea kumjua mpenzi wake leo.
Ah! Kweli? Kwa nini?
Kwa sababu ni siku kubwa, tarehe 14, right? Na ni siku ya wapendanao, alafu amefanya shughuli kubwa, akaita Mahaba Ndindindi. So lazima awe mfano. Naamini kama mpenzi wake anampenda leo tutamjua.
Kwa hiyo leo surprise ya mpenzi.
Wengine wamefanyiwa nini, wengine wamefanyiwa nini, mpenzi wake tunaamini amefanyiwa shughuli.
Amefanyiwa shughuli. Mbona umekuwa na shauku kubwa kiasi hicho kwake? Ni namna gani?
She is a celebrity. Ni mtoto ambaye amekuzwa kwa maadili mazuri, hana tabia mbaya. Na kama unavyojua wabongo tulivyo, hatushindwi jambo, tunapenda tu kujua vitu. Kwa hiyo ni shauku tu ya kibongo.
Una tabiri tabiri? Washa taa yako nini? Washa taa yako baba. Ninayo nitaiweka. Una tabiri tabiri? Kuna namna watu natabiri?
Nini?
Kuna namna watu natabiri mpenzi wake?
Kwamba
Sema nawe mpana kwenye maisha.
hapana. Jamani, kwani nyie hamtaki kumjua? Wewe unataka kumjua mpenzi wake?
Tunataka kumjua tu.
Na mimi nataka jamani.
Okay, lakini wewe pia leo umekuja peke yako peke yako.
Ndio.
Mapenzi ndindindi yamekupita.
Hapana, hayajanipita, niko nayo. Ndindindi yamejaa, lakini kama kawaida yangu. Nikiendaga sehemu za kikazi zaidi sidhani kama naambatana na mwenzangu. Hayupo karibu, amesafiri kikazi.
Au sipeleke kazi. Na una enjoy kuwa hivyo?
Yeah, alone doesn't mean lonely. Yaani mimi kuwa peke yangu haimaanishi kwamba mimi ni mpweke.
Leo umemfanyia nini wewe? Special. Umemfanyia nini wewe? Anaomba niambie.
Si nimeshakwambia amesafiri.
Sasa umemfanyia nini? Hata ikisafiri kuna namna unaweza kumfanyia chochote.
Nimempost status.
Umempost status. Kwa kweli.
Ndio kitu pekee nilichokifanya leo. Nimempost status na nimemwish vile vile.
Status kweli. Na au umemziba na pumzi kabisa.
Hapana, hapana, hapana. Hapana, mimi nimemkata kiwiliwili yani.
Umemkata kiwiliwili. Okay, lakini ni mwanamke ambao una furaha sana. Mara nyingi kukutana na wewe uko happy na nini na nini. Ulichagua njia unahisi ulichagua njia sahihi kwenye mahusiano mpaka kufika hapo ulipo?
Yes, ndio. Nilichagua njia sahihi kabisa.
How is hard kuwa hivyo na celebrate kama wewe?
Sio ngumu sana wala sio rahisi sana. Ni ngumu kwenye maswali kama hivi unapoulizwa mwenzio yuko wapi alafu huwezi ukamtoa. Lakini ni rahisi pale ambapo ninaweza kufanya mambo yangu sehemu kama hizi, nakuja tunakutana na watu mbalimbali, vitu kama hivyo.
Nilivyokuona pale nikasema ni Kim nini, mbona unazidi kuwa mrembo sana nikikuangazia kwa nywele na nini, kweli kabisa. Huo mimi macho yangu mashabiki ni kweli peke yangu.
Naogopa.
Mrembo sana.
Nye huyu kaka ni muongo.
Ujioni hivyo?
Asante.
Nini unajikaje kaje mpaka kuwa hivyo?
Sinatunzwa.
Expensive sana.
Hapana, sio expensive. Sijui, mimi ni kawaida tu.
Unafanya nini ili kujikua hiyo?
Najitunza tu, si Nisemeje sasa? Kumbe kuna kamera, siwezi. Niache.
Niambie.
Hapana, najitunza tu. Yaani wewe jua tu najitunza kimwili, najitunza kiakili. Yes, najitunza kiafya pia. Yes.
Unaoga maziwa kidogo?
Hapana, hapana, mimi siogi maziwa, nitadanganya. Hamna hata ng'ombe wa kutosha, da ya kunywa tu tunachakachua. Sembuse ya kuoga jamani.
Lakini una picha zako za zamani kidogo ukuwa umeng'aa hivi.
Ah, wewe. Zipi?
Ile tuko Zanzibar.
Tuko wapi?
Ulikuwa cheusi kidogo.
Ha, eti dada nimekuwa mweupe. Mimi mpaka naona aibu. Kwa nini lakini?
Umezidi, umekuwa mzungu.
Hapana, hapana, hapana. Maybe because I take care of my skin sana. Mimi hamna kitu nakipenda kama ngozi yangu. Yes.
Okay. So turudi kwenye filamu. Muda mrefu hatukuoni na sasa hivi tunaona tasnia ya filamu imechangamka sana. Nini tutarajie kutoka kwako?
The international kazi zaidi. Alafu vile vile kwa sababu nimeshaonekana muda mrefu katika filamu, sasa hivi ni wakati wa mimi kutumia filamu ama nafasi niliyoipata kifilamu kuwa mfanyabiashara. So very soon nita launch product yangu na wote mtaiona, na kwa sababu nimeshakuwa nembo ambayo inajulikana, inayokubalika, basi itakuwa ni rahisi kwangu. So watu watarajie vitu vizuri, lakini linapokuja swala la natural hair, natural skin.
Ya, ndio product itakuja kutoka huko.
Ndio.
Basi ndio maana umekuwa ndindindi kabisa.
Hapana, lakini sijichubui, sio ya kujichubua. Natural. Yeah.
Yeah, na wala sio waogi maziwa.
Hapana.
Shukran sana.
Asante sana.
Ubarikiwe.
Asante.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.